Lakini matokeo ya mwaka 2025 yameandika historia pia, si kwa kufikia asilimia 90 ya ufaulu, bali pia kwa kushuhudiwa ufaulu wa daraja za juu. Kwa mara ya kwanza Zanzibar tumefanikiwa kupata wanafunzi 150 waliofaulu kwa daraja la kwanza kwa kiwango cha tarakimu moja, yani single digit. Kati ya wanafunzi 150, wanafunzi 57 wamefaulu daraja la kwanza wakiwa na pointi 7. Wanafunzi 42 pointi 8 na wanafunzi 51 pointi 9. Asilimia 69.3 ya wanafunzi hao wanatoka katika skuli za serikali. Kwa hiyo hii ni mileage kubwa sana ambayo tuko nayo katika ufaulu wetu. Aidha, kwa upande wa ufaulu wa masomo, jumla ya masomo 7 yamepata ufaulu wa asilimia 100. Masomo haya ni Food and Human Nutrition, Textile and Garment Construction, Electric Draughting, Electronic and Communication Engineering, Engineering Drawing and Manufacturing Engineering. Hizi ni kozi ambazo zinafundishwa katika technical school zetu za Kengeja pamoja na Mikunguni. Kwa hiyo tunaona kwa kiasi kikubwa kufikia kiwango cha ufaulu wa asilimia 90.6 mwaka 2025 ni ushahidi wa wazi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilielekeza kufikia kiwango cha ufaulu wa angalau asilimia 90 ifikapo mwaka 2030. Lakini kwa matokeo haya Zanzibar imefikia lengo hilo mapema, jambo linaloonyesha dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 8 katika kuimarisha elimu kama msingi wa maendeleo endelevu. Hiyo ni kwa upande wa kidato cha 4. Lakini kwa upande wa matokeo ya mitihani ya darasa la 4, 7 na kidato cha pili kwa mwaka 25 ni kama ifuatavyo. Kwa ujumla matokeo ngazi zote za elimu darasa la 4, darasa la 7 na kidato cha pili, matokeo yamekuwa yakiongezeka ukilinganisha na 2024. Ufaulu huu umekuwa ukipanda kwa kila ngazi ya utahini. Kwa upande wa darasa la 4 umeongezeka kwa asilimia 0.49 kutoka asilimia 93.59 hadi 94.08 mwaka 2025. Lakini kwa upande wa darasa la 7 umeongezeka kwa asilimia 0.28 kutoka asilimia 96.66 na kufikia asilimia 99.94. Na kidato cha pili umeongezeka kwa asilimia 8.80 kutoka asilimia 84.44 ya mwaka 2024 na kufikia asilimia 93.24 mwaka 2025. Kupanda kwa matokeo haya kunakwenda sambamba na kuimarika kwa ufaulu wa daraja la chini la F ukilinganisha na matokeo ya mtihani wa mwaka 2024 ambapo ufaulu wa chini kwa darasa la 7 umepungua na kufika asilimia 0.28 ukilinganisha na mwaka 2024 ambapo ufaulu wa F ulikuwa asilimia 3.34. Manake ni nini? Mbali na kuongeza ufaulu wa daraja la A, B na C, lakini tumefanikiwa kupunguza zile F katika darasa la 7 ambayo ilikuwa ni mgogoro mkubwa sana, lakini katika ngazi zote ufaulu wa madaraja ya chini tumekuwa tukiupunguza. Aidha, ufaulu wa madaraja ya B, C na D umekuwa ukiimarika. Kwa mfano, matokeo ya mtihani wa darasa la 7 yanaonyesha kuwa ufaulu wa wanafunzi waliofaulu kujiunga na madarasa maalum ya michipuo umeongezeka katika mwaka 2025, watahiniwa 5976 sawa na asilimia 11.41 wamefaulu kwa wastani wa daraja B sawa na ongezeko la asilimia 0.95. Kwa hiyo kwa ujumla hii ndio hali ya ufaulu katika ngazi mbalimbali katika matokeo yetu katika madarasa mbalimbali kwa mwaka 2025, na ndio maana nikasema nije hapa ili tuweze kupeana habari ya ufaulu huo.